Ukiondoka pengo lako litazibwa, lakini je, ni nani ataziba? Wakati dunia ikiimba jina la kijana wa ardhi ya Mfalme Charles, Jude Victor William Bellingham, kule kwenye makabrasha ya Florentino Perez, bado kuna wino uliokolezwa kwa majina ya Sergio Ramos. Hawezi kusahaulika kwenye kichwa cha Perez. Kuta za vyumba vya kubadilishia nguo ndani ya Santiago Bernabeu bado zimetunza maneno ya hamasa kutoka kwenye kinywa cha mwanaume huyu aliyefanya kila kitu kuwafanyia The Los Blancos Real Madrid. Miaka 19 ilipita tangu kupigwa picha ya Sergio Ramos akiwa na jezi ya Sevilla kukabiliana na wababe wa soka la Ulaya Real Madrid. Oktoba 21, 2023, kamera za Estadio R Sanchez Pizjuan zilipiga tena picha ya kihistoria iliyomkutanisha mtoto anayefanya matusi ya mchezo wa soka pale Bernabeu pamoja na legendari Sergio Ramos. Mgongoni jina linasoma Bellingham, jezi namba 5, huku kwenye pensi ya mkongwe ikisoma namba 4, jina ni Sergio Ramos. Lulu za Real Madrid zikiwa kazini kuwakilisha ofisi mbili tofauti. Chapisho la ukurasa wa 4 wa kitabu cha wakongwe umeandika mechi 671 za Sergio Ramos ndani ya kikosi cha Real Madrid, huku akitikisa wavu mara 101 pamoja na asisti 40. Rudisha kumbukumbu hadi kwenye dimba la San Siro jijini Milan usiku ule wa Mei 28, 2016 mbele ya watazamaji 71,942 wakipigwa na joto la nyuzi 27, hali ya ubaridi ni nyuzi 18. Kwenye benchi ni Mfaransa aliyewahi kuvaa jezi namba 5 ndani ya kikosi cha Real Madrid, Zinedine Zidane, akipanga mikakati ya kuzikabili mbinu za Muargentina Diego Simeone wa Atletico de Madrid. Vipimo vikali vya mlengaji wa Kijerumani Toni Kroos kuishambulia himaya ya Diego Simeone dakika 25, vilio vilitanda baada ya Sergio Ramos kusindikiza bomu lililoleta maafa kwa wana wa Atletico Madrid kabla ya Yannick Carrasco kusawazisha. Lakini Madrid chini ya nahodha Ramos ilitwaa ubingwa UEFA Champions League mbele ya watani wao Atletico Madrid. Picha hii ina maana kubwa kwa wana wa Bernabeu, picha inayotoa wosia wa mkongwe kwenda kwa kijana mdogo Bellingham ambaye nuru yake inaangaza hadi mchana wa jua kali. Kwa hakika, the future is bright.